Yafuatayo ni mapendekezo yetu wahitimu tuliopata mafunzo haya. Pendekezo letu la kwanza, kupatiwa maeneo ya kilimo na ufugaji katika halmashauri zetu. Pendekezo letu la pili, tunaomba kupatiwa kwa mikopo ya vifaranga kwa wahitimu wa mafunzo, pia mikopo ya riba nafuu kwa vijana ambayo itatusaidia kufungua biashara ya ufugaji. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama vijana tuliohitimu mafunzo haya tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako mgeni rasmi kwa kutenga muda wako wa kuhudhuria mahafali ya katika kambi ya vijana ya kilimo na maarifa Mkongo. Lakini pia tunashukuru serikali kwa kuwa na vitu kama hivi ambavyo vinasaidia vijana kupata maarifa na kuweza kujikwamua kiuchumi. Na mwisho kabisa tunawashukuru pamoja na uongozi mzima ulioandaa na kufanikisha kuwepo kwa mafunzo haya kwa kipindi chote hiki. Tunashukuru wizara kushirikiana na wadau kama FAO kuangalia na kuboresha mapungufu ya miundombinu na kuongeza kile kinachohitajika ili kukidhi mahitaji ya sasa.
Na kuweza kushirikiana na wadau mbalimbali, tunaweza kutatua baadhi ya hizo changamoto. Tatizo la kwanza, kuna shida ya usafiri. Kituo kinakumbwa na changamoto ya kukosekana kwa usafiri, na hii inatupelekea wakati tunapokuwa kwenye mafunzo, kama tukitokea tumepata dharura, huwezi kusema kwa mfano tuna watu 50, akiumwa mtu usiku, ni namna gani tunaweza kumchukua na kumpeleka kwenye kituo cha afya ambacho kiko kwa karibu na tunafanya nao kazi kwa karibu. Nakumbuka tuliomba ridhaa ya serikali kukarabati ile gari ambalo liko hapa kituoni, tulikuwa hatujapewa hiyo ridhaa, lakini hata hivyo kwa muda ambao limekaa sasa hivi haliwezi tena kukarabatika kwa namna ambavyo limechakaa. Lakini tunao pia ukosefu wa maji ya uhakika. Sasa hivi tuna kisima ambacho baada ya kupata umeme tunaweza kupata maji. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoka kwenye kituo hiki na bwawa la maji lililoko karibu ni kilomita 1 tu. Tunaamini tunaweza tukatumia maji yanayotoka kwenye hilo bwawa tukaanza kilimo cha umwagiliaji. Kituo hiki kina jumla ya ekari 250 kwa ujumla wake. Sisi tunaamini tungepata yale maji tukaanzisha kilimo cha umwagiliaji, basi tungefikia vijana wengi, na vijana hao tungeweza ikawa ni sehemu, tunasema kwa sababu kule Morogoro tuna incubate, basi hapa tunaweza tukafanya ni kituo cha kuaccelerate ili watoke na waende wakatekeleze, kwa sababu ina eneo kubwa na miundombinu hiyo ya maji ikiwemo inaweza ikasaidia. Bado tuna changamoto ya miundombinu chakavu. Pamoja na uwezo wa kituo kuweka zaidi ya vijana 60 kwa mara moja, kituo hakina miundombinu muhimu kama vyoo vya kutosheleza, lakini pia jiko ni tatizo, kwa sababu wanapokaa hapa wakati mwingine wanahitaji kula. Kwa hiyo jiko nalo pia ni sehemu ya mahitaji ambayo tunaamini yakiweza kupatikana itatusaidia sana. Lakini mgeni rasmi, sisi pia tumekuwa tukifanya kazi ya kupeleka vijana wanaokwenda kujifunza kwa vitendo nchini Israeli na nchini Marekani. Moja ya changamoto wanayokumbana nayo wale vijana ili waweze kupata nafasi ya kwenda ni kujua kuoperate machine. Sasa moja ya njia ambayo tulikuwa tunafikiri na ni ombi tunaloleta kwako, tukiweza kupata trekta kwenye kituo hiki, pamoja na kutumia kufundishia mafunzo mengine tunayofanya, tutatumia pia kama sehemu ya kufundisha namna ya kuoperate mashine ikiwemo trekta, ili kuongeza nafasi ya vijana wetu kupata fursa za kwenda kwenye mafunzo ya vitendo nchini Marekani na Israeli. Pass rate yetu tukilinganisha na Uganda, sisi ni 70% ya vijana wanaoomba wanapata. Uganda wana
Msingi nitakachokifanya ni nini? Cha kwanza naangalia mazingira yote. Kwanza nitawaletea pikipiki mbili mpya, nisaidie. Alafu la pili nitatizama nitatoa wapi gari. Sio kama utapata gari zuri kama la katibu mkuu, maana sasa utanenepa ghafla. Nitaangalia pale ambapo nitalipata gari ambalo ni zuri zuri, nitawaletea gari moja ili wasaidie kwenye movement hapa, sawa? Lakini pia tunataka kufanya hiki kiwe kilimo. Sasa kilimo kwa maana kwamba kituo cha kilimo, nitawaletea pawatila moja, pawatila mpya. Pawatila moja mpya, lakini na mwisho nitawanunulia trekta moja mpya, trekta nitawaletea trekta. Hivyo vyote vinawezekana, si ndio? Mimi si ndo bosi. Hapo nishamaliza hiyo. Sasa kingine tunataka sasa hapa pia tuangalie. Kwa kweli nimevutiwa na jinsi ambavyo mnafuga kuku.
Sema sasa kuna kuku wengine wanafugwa nyumbani. Kule zile nyumba yetu ile. Sasa nataka tutizame ambapo sasa tunaweza kukuta hapa. Nimeambiwa tunao wataalamu wa kuku. Sihitaji tena, maana ningekuwa kama wataalamu hawapo ningekwambia tupeleke watu Iringa wakapate mafunzo. Lakini wataalamu tu wapo, wengine mpaka wamesoma Israeli. Tunataka wataalamu wetu watujengee sasa nini? Banda la bei nafuu. Si wamejifunza namna ya kujenga banda hao kuwafundisha? Mwafundisha? Simefundishwa jinsi ya kujenga banda la bei nafuu. Sawa, sasa nataka na wataalamu wetu watujengee hapa banda la bei nafuu. Banda la bei nafuu kwa kutumia materials yanayopatikana hapa au ni mjini popote, lakini sasa banda linalofanana na kituo eh? Sio kama atakalojenga hapa Hadija. Nani wewe unaita? Nuru. Ah, okay. La Nuru, la Nuru itakuwa kinuru nuru. Milioni 10 kwa ajili ya kujenga nini? Banda. Kwa hiyo utakapokuwa umeniomba milioni 10 lazima unionyeshe utakapozitumia. Yaani milioni 10 lakini nitazitumiaje? Fito, sijui nini, misumari, mabati ya mjini, ya Msaudhi, sijui ya nini. Ndani kuweka simenti sijui ya nani, Dangote, mimi sijui. Ila nionyeshe sasa. Usiniombe tunaomba milioni 10. Ah. Wewe wenyewe umeomba 10, zikizidi milioni 12 wewe weka 12. Mimi si ndo bosi. Sasa bosi. Sasa bosi. Bosi gani nitakayeshindwa kutoa hata milioni 2 za kukuongeza eti? Mimi si ndo katibu mkuu? Mimi sio nini ni katibu mkuu, sio katibu wa jumuiya ndogo ndogo eh. Lazima jitofautishe. Kwa hiyo wewe omba bwana, haya mambo yanawezekana tu, si ndio jamani? Lakini zaidi pia nataka niwaletee kitotoleo cha mayai, incubator. Kwa hiyo ninyi ndio mtakao niambia, je, tukiwa na cha 500 au cha 1000 kitusaidie, si ndio jamani? Tuwe na incubator yetu hapa. Tukishakuwa hapa na kitotoleo, najua mahitaji ya kuku. Watakuja tu watu. Order zinaweza zikafika sehemu mpaka tukazikimbia. Si ndio? Kwa hiyo mimi naweza nikawaanzishia incubator ya mayai 500 kwa sababu sasa hivi tayari umeme tuko nao. Kwa hiyo nitawaletea incubator jamani. Hebu nipigeni makofi zaidi. Kwa hiyo nitawaletea incubator, wenyewe mtasema sasa. Kwa sababu tutafika sehemu, kwa sababu tunataka tufuge kuku. Sisi wenyewe tutatoa kuku kwa vitoto, tutatotoa vifaranga vyetu, si ndio? Lakini sasa hapa ndani hatuwezi kusema eti kila siku sisi kwa baada ya siku 21 tunatotoa kuku. Tukitaka tu kuku 500 baadaye 500, yani itakuwa mtu ukiingia getini kule unakutana na vyuku. Yaani itakuwa chuo kizima ni kuku, si ndio? Sasa tutafika sehemu sisi tutasema jamani, kuku wetu ni kuku 5000 wanatutosha sasa, si ndio? Wale incubator wenyewe si baada ya 21 days tayari tumepata na kuku wengine kwa idadi hiyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu itakuwa sasa ni kutafuta masoko.
Kwenye uzalishaji wa aina moja. Tulikuwa tunaambiwa leo asubuhi kutoka Bwana Revocatus walipokuwa anatuambia, na huyu mkurugenzi wa KUSO anaambia tatizo ni kwamba unaanza kuzalisha alafu soko linakuwa kubwa, unaanza linakutisha, unaanza kufikiria sasa nifanyeje. Badala ya kuwa fursa inakuwa ni tatizo. Tuliwahi kuona mtu mmoja alienda kutafuta soko la uyoga, tulikuja naye Afrika Kusini. Alikuwa anazalisha uyoga, wakampa soko kwamba kila wiki awe anapeleka container la uyoga Afrika Kusini. Badala ya kufurahi, njia nzima alikuwa ameshikwa malaria, joto limepanda. Fursa anaiona, lakini atapelekaje uyoga wao, ataupata wapi? Hata akikusanya sehemu zote alizokuwa anazijua, hilo wamempa ni lengo kubwa kabisa, hawezi. Lakini pengine angekuwa ana mtandao na wenzake, ingekuwa hilo soko angeweza kulishambulia, wakapeana akili, wakaenda kule, ikawa fursa yao wote. Kwa hiyo mlivyo hapa, msiondoke tu mkatawanyika. Tafuta utaratibu wa kuweza kuwaunganisha. Mnakuwa mnapashana habari kwamba huko kwako kuna nini, huko kwako kuna kitu gani. Bahati nzuri mko katika wilaya ambazo ziko karibu karibu. Namna hiyo mtaweza kuendeleza mtandao wa uzalishaji wenu, na kama kuna soko la kushambulia kwa pamoja, basi mnaweza kupeleka bidhaa zenye sifa zinazofanana, kwa sababu hapa wamewafundisha kilimo, ufugaji bora. Kwa hiyo mnaweza kuzalisha kitu chenye sifa maalum na mkaenda mkakipeleka kwenye soko na mkawa mnaweza kufaidika wote. Kwa hiyo hilo napenda nilisisitize. Bwana Revocatus amesema kwamba kuna vijana wanawapeleka Israel. Israel kuna kitu kimoja kikubwa, ni nidhamu katika kilimo au nidhamu kwenye shughuli unayoifanya. Kwa hiyo ile bila kuwa na nidhamu, Leo unazalisha hivi, leo unachanganya na kitu hiki, leo unachanganya na kile, inakuwa ni ngumu sana. Na wale wanasifika kama ni nyanya ina umbo linalolingana, linalofanana, rangi inayofanana kadhalika, unapeleka sokoni. Hivyo ukifanya hivyo utaweza kulinda soko lako. Lakini ukiweka kama unaniuzia maembe hapa juu, unaweka mazuri, huku unaweka ya miezi wiki ngapi yameoza, fika nje nikakuta yameoza, huyu mtu huwezi kuwa hilo soko uweze kulilinda. Kwa hiyo niwaombe sana muweze kulinda soko lenu. Mtamani kupanuka kama alivyosema msoma risala kwamba mtapanuka ndani ya wilaya zenu na nje, mtamani kupanuka. Ndugu mgeni rasmi, tulipokuwa kwenye siku ya chakula duniani kule Njombe,